Ndugu naibu katibu mkuu, mimi sisemi mengi, lakini kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wetu, tukianza na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi na kuvunja rekodi tangu taifa la Tanzania liumbwe. Hata Mwalimu Nyerere mwaka 1962 hakupata asilimia 97.66. Mpigeni makofi Dr. Samia. Lakini vile vile tumpongeze Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kura alizopata na ushindi wake kuanzia awamu ya kwanza na awamu ya pili, na yeye amevunja rekodi tangu tuanze mfumo wa vyama vingi 95. Mpigeni makofi Dr. Mwinyi. Na hii, naibu katibu mkuu, inamaanisha upendo na kazi nzuri walizozifanya viongozi wetu wa Tanzania na Wazanzibari, wamewapa kura nyingi. CCM oye! Wenzetu wakitaka wanywe, wasipotaka watatupa, lakini nakwambieni sisi tumeshamwapisha Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeshamwapisha Dr. Mwinyi, au sio? Tunasubiri nini? Na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, sisi tulipokuwa tunanadi, tumenadi vitu viwili vikubwa: amani, umoja, mshikamano na maendeleo, au sio? Wazanzibari wamechagua amani, umoja, mshikamano na maendeleo. Mpigeni makofi Dr. Mwinyi, mwongezeni Dr. Mwinyi makofi. Na ndio maana wa jamaa hawana hata la kusema. Kwa maneno, naibu katibu mkuu, mimi nisizungumze mengi sana, lakini nakwambia kwa kweli tumefanya kazi kubwa, wana CCM wameiona, Watanzania wameiona, Wazanzibari wameiona. Tunakutuma naibu katibu mkuu, nenda kamwambia mwenyekiti wetu wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano, kamwambie makamu mwenyekiti wa chama chetu na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, CCM iko imara, Watanzania tuko imara, Wazanzibari tuko imara, tutalinda tunu za nchi yetu ikiwemo amani, utulivu na muungano wetu. Kama wanataka kujaribu wapoe moto, sisi CCM tutaanza kulinda kama wengine watazembea. Mheshimiwa, nikwambie naibu katibu mkuu, tunu ya nchi hii hatutokubali watu wachache kwa tamaa zao wanazojua wenyewe watuharibie nchi yetu. Nchi yetu tumeungana tukawa sovereignty zetu mbili. Kwa maana hiyo Tanzania itaenda kuwa salama, Zanzibar itabaki kwa salama na maisha yataendelea.